Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Wamama hawa waliojeruhiwa nafsi zao, wameumizwa, wameingia kwenye shida, wameingia kwenye matatizo, wengine wana mikopo, wengine wana familia, na hali hii ilivyo ngumu ya korona. Bwana Yesu, nakuja mbele zako Jehova, ninawakabidhi vijana hawa mikononi mwako.
Ni tukio la wizi linalotajwa kuambatana na moto lililotokea mnamo majira ya saa 10 ya kuamkia siku ya Ijumaa ya tarehe 16, tukio linaloacha wananchi vinywa wazi na kila mmoja akitafakari aina hii ya tukio la wizi, kwani inadaiwa kuwa wahalifu hao baada ya kutekeleza adhima yao pia waliwasha moto gara au stoo hii ya kuhifadhia mali za wajasiriamali. Na hapa waathirika wa tukio hili wanasema:
Yaani hatujajua, ndio hivyo napigiwa simu saa 12 kama na nusu, naambiwa store imevunjwa na imechomwa moto. Na hatujajua kusema ni nini ambacho kimetokea mwanzo, kwa sababu tumefika ndio pamebomolewa, pamechomwa moto.
Taarifa mimi nimepigiwa simu ilikuwa mida saa 2 kasoro hivi. Rafiki yangu akanipigia simu akaniambiaje, njoo angalie store nini mizigo imeungua huku. Nikajua labda anatania kuja, ndio hivyo nakuta mizigo kama hivi unavyoona. Sasa sijui wananiagana sisi walalao kama sisi wanafanyia vitu kama hivi jamani. Kinachoshangaza zaidi labda kwamba mtu angekuwa labda aibe kama kuiba, sio mtu anaiba afu anakufanyia kitu kama unaona mzigo kabisa, viatu vyangu hivyo vimechomwa hivi, yani pia hata nilie.
Za kuunguliwa na moto nimezipata asubuhi saa 12. Nahifadhi mzigo wangu, kuna thamani ya shilingi milioni 2.
Tukio hili linalotajwa kuwa ni la muendelezo, kwani inasemekana kuwa wezi hao usiku huo huo pia walivunja duka la nafaka hapa Mashine Tatu.
Tulipofika asubuhi tumekuta ofisi wamevunja, wametoboa juu. Tulichoona kitu cha haraka haraka walichoweza kuchukua, kuna pesa zilikuwepo ambazo ni change change zile ndogo ndogo, lakini bado hatujafanya tathmini tukajua wameiba shilingi ngapi.
Baada ya kuingia nikakuta vitu vya humu ndani viko shagala bagala, kwamba drone nimekuta imebomolewa. Kuna simu za M-Pesa, Tigo Pesa, CRDB na NMB nimekuta imetupwa chini, alafu nanili pia kuangalia juu nikakuta kuna tuna ambalo wamebomoa kwa sababu ambao walipita kuingilia humu ndani.
Muhigo Kalinga ndiye mwenyekiti wa mtaa wa Mashine Tatu, anazungumzia kisa hiki.
Kwa hiyo tukaja na askari wameangalia na kumwambia mwenye ofisi kwamba aangalie vitu vyake ni kipi na kipi kilichoibiwa. Katika mtaa wangu wa Mashine Tatu leo ni matukio ambayo ya kutisha ni mawili. Kuna tukio moja ambalo wameiba hapo kwa wajasiriamali na kuchoma moto.
Hata hivyo, inadaiwa kuwa kamera za CCTV zinazonasa matukio ndani ya duka hili la nafaka zilifanyiwa ukorofi ili zisioneshe mwenendo wa tukio.
Humu ndani kuna kamera. Hizi kamera moja waliigeuza, nyingine wakawa wameifunika na kitambaa.
Kwa haraka haraka hawa sio watu wageni, ni watu ambao wanatufahamu kabisa na mazingira yetu si ya ofisi wanayafahamu.
Polisi mkoa wa Iringa inakiri kupata taarifa za moto na kuwa tukio hili si la wizi bali ni la moto pekee. Oliver Moto, Star TV, Iringa.